Je, ni nani aliyemuua Robert Ouko aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje wa Kenya? Makala yetu hii leo tunakwenda kuangaza ukweli juu ya kifo cha waziri huyu kilichozua utata mnamo mwaka wa 1990, na askari walisema ya kwamba Robert Ouko aliweza kujiua, huku mazingira ya kifo chake yakieleza ya kwamba aliweza kuuliwa na baadhi ya watu wakaweza kumshuku rais aliyekuwa madarakani. Hapa namzungumzia Rais Moi. Hivyo tuongozane sote mwanzo mpaka mwisho tuweze kufahamu ukweli juu ya kifo cha Robert Ouko. Mimi jina langu naitwa Mbwile Musa. Ikiwa ndio mara yako ya kwanza kutembelea katika chaneli hii, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe. Sasa tuanze. Ouko jina lake kamili anaitwa John Robert Ouko. Alizaliwa mnamo tarehe 31 Machi mwaka wa 1931. Alizaliwa sehemu itwayo Nyahera katika kaunti ya Kisumu kwa sasa, huko Nyanza nchini Kenya. Alifariki akiwa na umri wa miaka 58. Ouko alisoma shule ya msingi Ogada na alikuwa ni mwenye akili sana darasani, kitu ambacho kikamsaidia kuendelea na masomo, na akaenda kusoma katika shule ya Nyang'ori ambapo alifanya vizuri zaidi katika shule hiyo. Akapata fursa ya kwenda kusomea ualimu, na baada ya huko kuweza kumaliza chuo cha ualimu alifanya kazi kama mwalimu wa shule ya msingi, na ilipofika mnamo mwaka wa 1955 alipata kazi ya uafisa mapato wa wilaya ya Kisii. Ilipofika mnamo mwaka wa 1958 Ouko alienda kuongeza elimu yake pale katika chuo kikuu cha Haile Selassie huko Addis Ababa nchini Ethiopia, na akahitimu mnamo mwaka wa 1962 ambapo alipata shahada ya utawala wa umma, uchumi na sayansi ya siasa. Na hapo huko akawa yuko vizuri kweli kweli kwenye mambo ya siasa, na akaamua kwenda kuongeza elimu kidogo katika chuo kikuu cha Makerere pale nchini Uganda, ambapo akapata stashahada ya uhusiano wa kimataifa na diplomasia. Hivyo akawa amejizatiti kweli kweli katika swala zima la elimu. Sasa twende tuangaze safari yake ya siasa ilianza mwaka gani? Robert Ouko alianza siasa rasmi kabisa mnamo mwaka wa 1963 kabla ya uhuru wa Kenya, ambapo alikuwa akifanya kazi kama katibu msaidizi katika ofisi ya gavana, na baadaye aliteuliwa kuwa katibu mkuu katika Wizara ya Ujenzi. Na baada ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kuporomoka mnamo mwaka wa 1977, Ouko aliteuliwa kuwa mwanachama katika bunge la Kenya na akapata teuzi ya kuwa waziri wa mipango ya kiuchumi na masuala ya jumuiya. Alipoweza kupata teuzi hiyo, hakika alianza kuwa maarufu zaidi pale nchini Kenya. Ilipofika mnamo mwaka wa 1979 aligombea ubunge na akapita kuwa mbunge wa Kisumu vijijini, na mwaka wa 1988 aligombea tena Kisumu mjini na akapita akawa mbunge wa Kisumu mjini. Hakika inaonyesha ni jinsi gani Robert Ouko alipendwa sana na raia pale nchini Kenya. Na wakati huo rais ambaye alikuwa madarakani alikuwa ni Rais Daniel Arap Moi, na akaweza kumtunuku cheo ama akaweza kumteua kuwa waziri wa mambo ya nje. Sasa twende tuangaze mazingira ya kifo chake yalitokeje. Mnamo tarehe 27 Januari ya mwaka wa 1990, Robert Ouko aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wakati huo aliondoka Nairobi nchini Kenya akiwa yeye na mawaziri wengine 82 na Rais Moi akiwemo, wakawa watu 83. Walienda kuhudhuria mkutano wa Prayer Breakfast huko Washington DC, na baada ya mkutano huo kuweza kumalizika, waliweza kurudi wote nchini. Waliweza kurudi Ilikuwa ni tarehe 4 Februari mwaka wa 1990, na kesho yake siku ya tarehe 5 Ouko alikuwa akiongea na rais wa Kenya. Hapa namzungumzia Rais Moi, na wakati wa mazungumzo hayo walikuwepo na viongozi mbalimbali. Alikuwepo balozi wa Japan, lakini pia alikuwepo kamishina mkuu wa Canada na alikuwepo katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje, bila kumsahau Hezekia Oyugi aliyekuwa katibu mkuu wa usalama wa ndani. Kwa hivyo Robert Ouko wakati akiongea na rais, walikuwa watu wengi kweli kweli katika mjadala huo wakati wakiongea. Baada ya Ouko kuweza kuongea nao, basi akaweza kuaga na kuambia kwamba anaelekea nyumbani kwake ambapo ni kama kilomita 300 kutoka pale jijini Nairobi, ambapo yeye alikuwa akielekea sehemu moja inayoitwa Kisumu. Ndipo ambapo Robert Ouko aliondoka yeye, mlinzi wake pamoja na dereva wake, wakaondoka kuelekea nyumbani, wakawaacha viongozi hao wa nchi wakiendelea kujadili mada mbalimbali pale walipokuwa wamefikia. Ulipofika usiku wa tarehe 12, Ouko alikuwa katika shamba lake la Koru lililopo karibu na Muhoroni, ambapo alikuwa akiangalia mazingira ya shamba lake mida ya usiku, na ndipo alipoweza kutoweka ghafla na akaweza kukamatwa na watu wasiojulikana. Kesho yake asubuhi, mfanyakazi wa nyumba ya waziri Robert Ouko aitwaye Selina Werendaro alishangaa majira saa 3 kamili za asubuhi mlango wa nyumba unagongwa kwa nguvu, na alipoweza kuchungulia dirishani ama alipoweza kuchungulia nje, aliona gari jeupe likikata kona katika barabara ya waziri na likaanza kuondoka kwa kasi. Akashangaa sana gari lile limefata nini maeneo yale. Na ilipofika saa 7 mchana, mwili wa waziri Robert Ouko ukapatikana akiwa amekufa, tena amepigwa risasi kichwani, mguu wake mmoja umevunjwa mara mbili na akiwa amechomwa moto kiasi. Na sehemu alipoukuta mwili wa waziri walikuta viberiti, bunduki, mafuta na viashiria mbalimbali ambavyo viliweza kuelezea kwamba ameuawa. Lakini taarifa kutoka kwa maaskari walipoweza kufanya uchunguzi wao wakasema ya kwamba Robert Ouko hakuweza kuuliwa bali aliweza kujiua yeye mwenyewe. Jamaa mmoja aliyefahamika kwa jina la Francis Cheruiyot ambaye alikuwa ni mpiga simu katika ofisi ya Songa karibu na shamba la Koru ambapo alipokuwepo mwamba Robert Ouko alisema kuwa mnamo Jumanne tarehe 13 Februari mwaka wa 1990 majira ya saa 12 asubuhi, wakati akiwa zamu kwenye ubao wa kubadilisha simu ya posta, alimuona Hezekia Oyugi ambaye alikuwa amepanda gari jeupe akiwa amekaa nyuma kama abiria, na ndani yake aliwaona watu wengine watatu wakipita katika barabara ya ofisini mara mbili nzima. Hivyo basi watu wakaweza kuweka question mark, imekuweje siku ya tukio asubuhi majira saa 12 Oyugi ameonekana mitaa ile ambapo tukio liliweza kutokea. Mtazamaji, kama unakumbuka vyema, huyu Hezekia Oyugi ndiyo katibu mkuu wa usalama wa ndani na aliweza kuwa naye siku ya tarehe 5 Februari akiwa pamoja na Rais Moi na viongozi wengine wakiweza kuongea mambo mbalimbali ya nchi, lakini ameweza kuonekana siku ya tarehe 13, siku ambapo Robert Ouko ameweza kupoteza maisha. Hapo kuna question mark, na ikumbukwe tu ya kwamba huyu shuhuda Francis yeye alisema kwamba alimuona katika gari jeupe, na wakati huo huo yule mfanyakazi wa waziri ambaye aliweza kugongewa geti na akafungua kuchungulia, aliona gari jeupe likipita katika barabara ya waziri, tena kwa mwendo kasi mkubwa kweli kweli. Mpaka hapo umeweza kupata picha, pengine Robert Ouko ameweza kuuliwa na mwamba huyu Oyugi, na kama Oyugi ameweza kuonekana katika maeneo hayo na akiwa yeye amemua, je, ni kweli alikuwa ameweza kupanga mpango na Rais Moi? Kwa sababu raia wengi waliweza kusema hivyo Kwa nini askari waweze kufukia fukia kesi yake kirahisi ya kwamba alijua wakati vielelezo vimeonekana katika eneo la tukio kuwa alivunjwa mguu mara mbili, walikuta bunduki, viberiti pamoja na mafuta na alichomwa kidogo mwili wake. Hivyo inaonyesha ya kwamba aliuawa, lakini askari wao wanasema alijiua. Hayati Robert Ouko wakati akifariki tarehe 12 mwezi Februari mwaka wa 1990 aliacha mkewe aitwaye Christabel Ouko na watoto 8. Huo ndio mwisho wa simulizi yetu nzuri iliyokuwa ikiangaza kifo cha mwamba Robert Ouko, huku watu wengi wakimtuhumu Moi kuhusika katika mauaji hayo, ambapo Oyugi alikwenda kuyatimiliza. Unaweza ukaniandikia maoni yako hapo katika sehemu ya comments. Je, katika mtazamo huo unamuona ni nani aliyeweza kuhusika?